Sana. Si ile kanisa ilichomwa pale Kiambaa pamoja na watoto wajenge hiyo kwanza kabla ya kujenga hii ya State House. William Ruto, we are asking you. We don't have a problem if you like building churches. But since 2007, why don't you get a part of that 1.2 billion and go and rebuild the Kiambaa church that was torched with our children inside? And then kutoka hapo tuweze kuendelea. Ũguo andũ aitũ ndĩmwĩre mũtikamake gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Eh? Na mũtikamake. Ndaigua heshimiwa haha makiuga atĩ ndĩmateithie nginya ngavana. Niĩ gũtirĩ mũndũ ngateithia rĩngĩ. Eh? Ndokire haha ngĩmwĩra mũthure mwanake mũjumbe. Nĩ niĩ ndamũrire kana ti niĩ? Eh? And you know I was a very fair person. I looked at Mathira the way it has been. Nikaona Konyu has never produced a member of parliament. Nilikuwa nimepewa pendekezo ya watu wawili, two MCAs, huyu Karanja, the MCA for Ruguru, na huyu MCA alikuwa wa Konyu, the present member of parliament. So I made several considerations. One, nikasema, I think the people of Konyu, since independence, they have never produced a member of parliament. So let us be fair, tuwapatie nafasi kwa sababu Ruguru, Gachagua was there, my late brother, I was there, and Peter Weru Kinyua was there, watu watatu. So tukasema kupata wanne, let's be fair. And since I was sure I will be elected as deputy president, nikaona wacha Ruguru ikue pande hii, tupatiane Konyu. Na kuna MCAs walikuja wakaniambia, "You are making a mistake." Hapa Dagita huyu na huyu Kidaiti, they came and saw me. Makijuria, "We mundu wa Gachagua, mwanake ũyũ nĩ ũmũĩ wega?" Ngĩmera, "Ĩ, reke tũmũteithie, nĩ wa single mother." Yeah?